Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yangu nzuri ya urembo pamoja na tiba asilia. Kama wewe ni mgeni, usiache kusubscribe katika chaneli hii ili unapata video zangu nzuri za kuvutia kuhusiana na urembo na tiba, na utakuwa unafanikiwa kwa 100%. Lakini pia kama unapenda video yangu, usiache kulike, kushare, kucomment, pia kushika alama ya kengele ili tuende sawa katika video zangu nyingine zinazofuata. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zangu. Kwa hiyo ambaye unataka kuwa na kihipsi au unataka kuwa na hipsi na unataka uwe na kaumbo fulani amazing, maajabu ya ndizi mbivu pamoja na limao ni makubwa sana, na wengi wameshawahi kutumia na wamekuwa vizuri na wanakuwa na hipsi kabisa. Kuna watu wamejaliwa maumbile makubwa lakini hawana hips na wanataka kuwa na hipsi fulani hivi wapendeze na kuvutia. Tumia ndizi mbivu kama mimi ya kwangu hapa nimetumia ndizi mbivu, nimeiponda ponda, lakini pia uwe na limao kama hili hapa. Hili ni ndimu, na ninavyoona ukitumia ndimu inapendeza zaidi kuachana na limao. Utapaka sehemu ya hips. Hii inavuta hips na sio makalio jamani. Kama unataka kuwa na hips, yani unataka kuwa na hips pana na nzuri, tumia ndizi mbivu pamoja na limao ama ndimu, lakini ndimu ndio nzuri zaidi. Kwa hiyo italeta matokeo kwa haraka tofauti na limao. Utashangaa hips zako zinachomoza. Kama ulikuwa hauna hips kabisa, yani umepigwa flat, hata kama una makalio lakini hauna hips kabisa, tumia ndizi mbivu pamoja na limao. Ukishachanganya ndizi yako vizuri kabisa ukaiponda, utakamulia limao kama hivi. Utakamulia limao lako guys. Ukishakamulia limao lako, utachanganya vizuri mchanganyiko wako kabisa uwe vizuri. Baada ya kuchanganya mchanganyiko wako ukawa vizuri kabisa, utajipaka sehemu ya hips. Ukishajipaka sehemu ya hips, utavaa kama ni nguo yako ya ndani vizuri, lakini itapendeza ukavaa nguo ya ndani ambayo itakuwa imetight na kubana vizuri, ili kuepusha kupaka katika nguo, kwa sababu ukishapaka huu mchanganyiko ukawa hujavaa nguo itakayoweza kutight, utapakaza pakaza huu mchanganyiko katika nguo zako ulizovaa. Kwa hiyo utavaa kama ni tight, utavaa cheti yako vizuri na utalala mpaka asubuhi. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo ambao unataka vihipsi vyako vitokeze, kuna watu ambao hawana hipsi kabisa, utaona maajabu yake ya ndimu pamoja na ndizi mbivu. Utakuwa na mvuto fulani na hipsi zako zitachomoza vizuri kabisa na ukawa na kimuonekano amazing. Guys, kama unapenda video zangu usiache kulike, kushare, kucomment. Thank you so much. Bye.